KINACHOENDELEA MASHARIKI YA KATI, tunaambiwa kwamba takribani Wayahudi nusu milioni wanaishi katika makazi zaidi ya 130 katika Ukingo Magharibi, isipokuwa Jerusalem Mashariki. Inakadiriwa pia kuwa Wapalestina milioni 3 wanaishi katika maeneo hayo. Jamii za Wapalestina pamoja na za Kiyahudi zinaishi katika maeneo tofauti. Makazi haya yenye utata yamechukuliwa kuwa ni haramu na Umoja wa Mataifa kwa miongo kadhaa, msimamo ambao Mahakama ya Kimataifa ya Haki za Kibinadamu ilisisitiza mwezi Julai. Lakini ni kwa nini Israeli inaendelea kujenga makazi haya? Makazi haya ni jamii ambazo Israeli ilizianzisha katika ardhi ilizoziteka katika vita vya siku 6 vya mwaka 1967. Maeneo hayo ni pamoja na Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan, Jerusalem Mashariki na milima ya Golani. Kabla ya hapo, Ukingo wa Magharibi na Jerusalemu Mashariki zilikaliwa na Jordani kufuatia vita vya Waarabu pamoja na Waisraeli mwaka 1948 mpaka mwaka 1949. Israeli pia ilikuwa imeanzisha makazi katika maeneo katika ukanda wa Gaza ambayo iliyachukua kutoka Misri katika vita vya mwaka 1967, lakini iliharibu makazi hayo mwaka wa 2005 wakati ilipoondoka katika eneo hilo. Israeli pia ilijenga makazi katika rasi ya Sinai ambayo iliteka kutoka Misri mwaka 1967, lakini iliyavunja mwaka 1982 kama sehemu ya makubaliano ya amani na Cairo. Makazi hayo yametawanyika katika maeneo yote ya ardhi ya Palestina na yanayolindwa na wanajeshi wa Israeli. Hii inawafanya Wapalestina wa kawaida wasiwezi kuishi katika makazi haya, isipokuwa biashara za Israeli ziwaajiri kufanya kazi katika makazi hayo. Matokeo yake katika miji ya Palestina imetengana na hivyo kufanya mahusiano pamoja na usafiri wa maendeleo ya miundombinu kuwa ni magumu katika ardhi ya Palestina. Makazi ya Ukingo wa Magharibi ni kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa, lakini sheria ya Israeli inachukulia kuwa ni halali. Maeneo ya nje ya Ukingo wa Magharibi yanachukuliwa kuwa ni haramu chini ya sheria ya Israeli kwa sababu yalijengwa bila ruhusa kutoka kwa serikali ya Israeli. Mwaka 1993 mpaka 95 Israeli ilitia saini mkataba wa Oslo wa Wapalestina ambao ulipelekea kuundwa kwa serikali ya mpito katika Ukingo wa Magharibi pamoja na Gaza inayojulikana kama ni Mamlaka ya Palestina. Huku mamlaka ya Palestina inatawala miji mikubwa ya Palestina, Israeli inashikilia udhibiti wa karibu wa asilimia 60 katika Ukingo wa Magharibi ambayo inajulikana kama ni Area C, inayosimamia utekelezaji wa sheria, mipango pamoja na ujenzi. Ukubwa wa makazi ni tofauti. Wengine wana makazi yanakwambia mia chache tu, huku wengine maelfu ya Waisraeli wakiishi kwenye makazi mengine. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa, kati ya Novemba 1, 2022 na Oktoba 31, 2023, karibu vitengo 24,300 vya makazi vilijengwa au kupitishwa kwa ujenzi ndani ya makazi ya Israeli katika eneo C katika Ukingo Magharibi. Hii ni idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa tangu kuanza kwa ufuatiliaji wa ujenzi mwaka 2017. Idadi hii inajumuisha takribani nyumba 9670 za makazi katika Yerusalemu Mashariki. Picha za satelaiti pia zimeonyesha jinsi makazi yalivyopanuka kadri muda unavyosonga. Kwa mfano, mwaka wa 2004 mji wa Givat Zeev ulikuwa na wakazi wapatao 10,000. Kwa sasa idadi ya watu wake imefikia watu 17,000. Makazi yamepanuliwa hadi magharibi na nyumba mpya, sinagogi pamoja na kituo cha ununuzi vimeongezwa katika makazi hayo. Modi'in Atili ni mji mkubwa wenye wakazi 73,800. Katika miaka 15 iliyopita idadi ya watu katika mji huu imeongezeka mara tatu. Wanasema taarifa hii imekusanywa na kikundi cha Now Peace ambacho kinapinga ujenzi wa makazi. Wanasema baadhi ya watu huamua kuhamia katika makazi hayo kwa sababu ruzuku ya serikali ya Israeli hufanya gharama za makazi kuwa nafuu na wanaweza kuwa na maisha bora. Wengine huhamia katika maeneo hayo kuishi katika jumuiya ya kidini sana.
Wakiamini kwamba Mungu amewapa ruhusa ya kuishi huko kulingana na tafsiri yao ya Biblia ya Kiebrania. Wanasema theluthi moja ya jamii za walowezi ni wafuasi wa dini ya Atra. Jamii hizi mara nyingi huunda na huundwa kwa familia kubwa ambazo kwa ujumla ni masikini, kwa hivyo ubora wa maisha ni jambo muhimu. Lakini baadhi ya jamii zina imani za kiitikadi kuhusu kwamba wana haki ya kuishi huko kwa sababu wanaamini kwamba maeneo hayo ni ardhi ya mababu zao Wayahudi. Makazi katika Ukingo wa Magharibi yako chini ya utawala wa raia wa Israeli na wana barabara zao wenyewe pamoja na njia za usafiri, lakini Wapalestina katika eneo hili wako chini ya utawala wa kijeshi wa Israeli na kwa hivyo basi lazima wapitie vituo vya ukaguzi vya kijeshi vya Israeli. Wapiganaji wengi walowezi wamejihami kwa silaha na wametekeleza mashambulizi ya kiitikadi dhidi ya raia wa Palestina. Mwezi Agosti, wakati ghasia za walowezi wanasema dhidi ya Wapalestina zilipoongezeka, Marekani iliwekea vikwazo vikundi vya walowezi cha Israeli cha Houses Yosh na kampuni ya ulinzi ya raia ya Isaac Levy Finanti. Marekani imeishutumu vikundi hivyo kwa kuanzisha vituo vya ukaguzi wa doria mapema mwaka huu ili kuwatatua na kuwatafuta na kuwashambulia Wapalestina katika ardhi yao na kuwafurumusha kwa nguvu. Marekani pia imesema kuwa kundi hilo limeweka uzio katika kijiji cha Palestina cha Kiryat Veuta na kuwazuia wakazi wake ambao wanahamishwa kurejea majumbani mwao. Vurugu kubwa za walowezi katika Ukingo wa Magharibi zimesababisha mateso makubwa ya kibinadamu na kuathiri usalama wa Israeli na kudhoofisha matarajio ya amani pamoja na utulivu katika eneo hilo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilisema katika taarifa yake. Ni muhimu kwamba serikali ya Israeli iwajibike, kila mtu pamoja na taasisi yake ambayo anahusika na vurugu hizi za raia katika Ukingo wa Magharibi. Wanasema baada ya vita vya Waarabu pamoja na Waisraeli vya mwaka 1967, wanasiasa wa Israeli wanasema waliandaa mpango wa sera ambao unalenga kuimarisha usalama wa Israeli huku ukipunguza ongezeko la idadi ya Waarabu walio wachache. Mpango wa Alon ambao ulijulikana kwa jina la Alon ulitokana na imani kwamba uhuru wa Israeli kwa sehemu kubwa katika maeneo yake yalikaliwa ulikuwa ni muhimu kwa ulinzi wa Israeli. Tangu vita vya mwaka 1967, serikali zote za Israeli zimeendelea kupanua idadi ya walowezi katika maeneo ambayo yamekaliwa. Serikali ya sasa ya Israeli imehimiza sana ujenzi wa makazi. Serikali hii, serikali ya mlengo wa kulia na ya kizalendo ya Israeli hadi hivi sasa imetangaza wazi nia yake ya kuongeza mara mbili zaidi idadi ya walowezi hadi milioni 1 na ina wanaharakati wa muda mrefu pamoja na makazi katika nafasi muhimu za baraza la mawaziri. Nchi nyingi wanachama wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya zitasema kuwa makazi ya walowezi wa Israeli katika Ukingo wa Magharibi yanakiuka sheria za kimataifa. Maazimio ya Umoja wa Mataifa yalipiga marufuku makazi hayo katika miaka ya 79 mpaka 2016, na Mahakama ya Kimataifa ya Haki ilisema katika maoni ya kihistoria mwezi Julai kwamba uvamizi wa Israeli wa ardhi ya Palestina inakiuka sheria za kimataifa. Mahakama hiyo imesema kuwa Israeli inapaswa kusitisha shughuli za ujenzi wa makazi katika maeneo ambayo yamekaliwa katika Ukingo Magharibi na Yerusalemu Mashariki na kukomesha uvamizi wa kinyume cha sheria na maeneo hayo katika ukanda wa Gaza haraka iwezekanavyo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alijibu kwa kusema kuwa mahakama hiyo ilifanya uamuzi kwa misingi ya uongo. Maoni ya ushauri wa mahakama hayafungamani kisheria, lakini bado yana uzito mkubwa wa kisiasa. Serikali nyingi pia zinaamini kuwa makazi ya walowezi wa Israeli yanakiuka mkataba wa nne wa Geneva ambao ulipitishwa mwaka 1949. Israeli imekanusha kuwa wakazi wake Makazi yake ni haramu. Mwaka wa 2012 serikali ya Israeli ilichapisha ripoti ya tume ya Levy ambayo ilikataa matumizi ya mkataba wa nne wa Geneva katika Ukingo Magharibi. Ripoti hiyo ilidai kuwa Ukingo Magharibi haujawahi kuwa ni sehemu halali ya taifa lolote la Kiarabu. Ripoti hiyo inasema kwamba kuna haki ya kisheria ya Wayahudi kukaa huko kama inavyotambuliwa na Muungano wa Mataifa pamoja na udhamini kwa Wapalestina.